الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا Muhammad وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يقول الحق تبارك وتعالى وأصدق القائلين: إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. الحمد لله. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumtakia rehema na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kipenzi cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunaendelea na darsa yetu ya Riyadhus Salihin na tuko kwenye mlango wa tatu ambao ni mlango wa subra, babu sabr. Tulimaliza babu ikhlas na tuliangalia umuhimu wa ikhlas kwenye amali ya mwanadamu, kwamba amali yako haitotakabaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikiwa haina ikhlas, ikiwa umefanya kuonyesha tu watu, hutopata kwamba amali yako ikubaliwe na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya pili ni mlango wa tauba ambao tumeuangalia kwa urefu. Tumeona rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba anajua udhaifu wetu na anajua kwamba sisi ni wanadamu, mara twateleza shetani yatupeleka mbio huku na huku, mara twateleza, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yasamehe madhambi yote. Ukawa umefanya madhambi sampuli yoyote wewe, umwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha, yakapatikana yale masharti ya tauba, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe. Mlango wa subra ambao tumeuzungumzia wiki iliyotangulia, wiki iliyopita, leo tuendelea na hadithi nyingine ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyopokewa an Abi Malik al-Harith ibn Asim al-Ash'ari radiyallahu anhu, alipokea kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam qala: at-tuhuru shahrul iman, shatrul iman, walhamdulillahi tamla'u al-mizan, wa subhanallahi walhamdulillahi tamla'an au tamla. Anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, tamla'u ma baina as-samai wal ard, والصلاة نور، والصدقة برهان، والصبر ضياء، والقرآن حجة لك أو عليك. Anaendelea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema kullu nnasi yaghdu fabai'un nafsahu famu'tiquha au mubiquha. Ni hadithi ndefu na inazungumzia mambo muhimu sana ambayo ukiangalia mengi ni sababu za kwenda peponi. Ni takriban ukiigawa hii hadithi utapata vipande sita, vipande saba. Insha Allah kidogo kidogo tuchukue kila kipande kwenye hadithi tukufu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuiangalie kupata kuielewa na kupata kuitumia insha Allah, tupate rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumilizwa kwetu kutuonyesha namna gani tutapata mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subra ni neema kubwa sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimpa mja wake sifa ya kwamba yeye ni sabir, ni neema kubwa sana. Wangapi leo wanakasirika, wanafanya, wanatenda, wanatukana, wanawacha, wanatoa matalaka, wanavunja, wanaua. Sababu nini? Pale umekuwa umevamiwa na shetani. Ukivamiwa na shetani, wafaa umkimbilie Allah Subhanahu wa Ta'ala, uwe na subra. Umetukanwa, wafaa uwe na subra. Walkadhimina alghaidha walafina 'anil nas. Umekuwa mmekosana na mke wako, hapo ndipo shetani yuko tayari, gemu yake ni kama refari pale anapokuwa ana ile nini yake, firimbi yake, Tayari yeye asha machi ashaianzisha, atakapoangalia sasa tucheze ule mpira. Mwisho wa mpira yeye kushinda kwake ni kwamba talaka imetoka, mke amefukuzwa, ama mume amepigwa, ama yale imetokea, watu wametukanana, yeye yuko tayari ashaiacha ile TV, ashaiweka ile CD, yuko tayari kuiangalia yeye. Sasa wewe Muislamu ambayo umepata mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwenye hali kama hiyo, unapokuwa umevamiwa na shetani, unafaa uwe na ufunguo wa subra. Umeona mwenzako yuachemka, kwa wanandoa hasa, waona mwenzako yuachemka, amevamiwa na shetani, amekasirika, wewe ni kumsaidia wakati huo, si kwamba na wewe pia utafute petroli uiongeze ule moto uzidi kuwaka. Ni kama wewe uangalie kwamba mwenzako yuko kwenye swimming pool, mara ghafla yeye hajui kuogelea, mara ghafla akaanguka pale ndani. Sasa yuko pale ndani wazama, wewe wamwambia, si mimi nimekwambia hujui kuogelea, umejifanya wajua sana wewe, haya basi umeanguka hapo sasa. Mwenzako yuwafa, wewe si mahali pake kumwambia yale na yale, mtoe mwanzo, mwache atulie, apate pumzi, alafu ndio umwambie si hivi, ujifundishe, sawa ni hivi. Lakini wamwona mwenzako yuwazama, hapo kwenda wewe kumletea yale maneno yako si mahali pake. Ukiona moto wawaka, moto wazimwa na maji. Ndio utaona siku yoyote watu wawili wakiwa wanapigana wote, kila mmoja yuko juu, mpaka yaishia mpaka watu kuuana, ama bana ama mume amekasirika na nini. Yafaa wewe kama mwanamke ama kama bibi yake ama kama nini, utulie wakati kama hata kama una haki, tulia, mwache amalize zile, shetani amtulize, shetani amtoke. Akimtoka sasa, mweleze, mwambie, mbona saa zile ulikuwa wasema hivi na hivi na hivi na ilikuwa sawa ni hivi, mbona ulikuwa wanionea fanya hivi? Hapo ataelewa. Shetani ukiwa kasirika, shetani amekuingia, shetani ameumbwa na moto, moto wazimwa na maji. Wewe sawa, ukiona wewe wachemka na hasira, nenda ukatawale. Kama umesimama uketi, upumzike, na usichukue decision yoyote ilhali wewe umekasirika. Ikiwa na kazi, ikiwa ni kumfukuza mtu, ikiwa ni kumwacha bibi, usifanye ikiwa wewe umekasirika. Utaharibu na utakuwa akili zako wakati huo. Shetani ameshashika remote wakati huo, akupeleka atakavyo yeye. Sasa mmoja alikuja kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ausini ya Rasulullah, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, nipe wasia mzuri ambao utanisaidia maisha yangu. Akamwambia, la taghdab, usikasirike. Sema mimi nimetoka mbali kwenye masafari na kaja nini, kilima moja tu, la taghdab. Sema nitaketi ningoje siku kidogo. Akangojea, akamwambia, ya Rasulullah, ausini, nipatie kitu ambacho kitanisaidia sana. Akamwambia, la taghdab. Akamwambia tena, asema wacha nikae tena. Akamuuliza tena, akamwambia, la taghdab. Kumbe kule kwenye kukasirika waweza ukawacha mke wako, waweza ukaua, waweza ukachoma, waweza ukafanya yote kwa ajili ya ile kilima tu ndogo, ile hasira. Sasa Muislamu, silaha kubwa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa yafaa tujipambe nayo ni silaha ya subra. Kwenye subra unaambiwa ala bisabri tablughu ma turidu, utafika utakapo wewe kwa subra. Mfano kwa safari, Wataka kurudi. Je, ukivumilia, ukifanya subra kidogo, ndio utapata. Pengine gari imekuharibikia tu, wataka kuiacha pale, fanya subra kidogo, ngojea, pengine atakuja mtu atakusaidia, gari itaenda, safari itaendelea. Lakini kama huna subra, tutoka imeharibika na nini, tupilia mbali, mimi narejea zangu nyumbani. La, subra. Subra itakusaidia kila njia, kwenye biashara zako, kwenye ndoa yako, kila mahali, wewe na marafiki zako. Ukiwa una sifa ya subra utafaulu, mambo mengi hayakuharibiki. Ukiwa umekasirika, wacha, tulia. Kama kufaa, mara nyingine umekasirika sana, ondoka tu, toka tu nyumbani. Si lazima mwanze kugombane, kufanye huyo yaleta. Umeona yakianza huwa yaenda mpaka wapi? Wewe ondoka tu kabisa. Huyu mwenzako amevamiwa na shetani, wewe kama ni mama au kama, ondoka pale, mwache atulie, akili zitulie. Wakati huno wewe ni kumsaidia. Wangapi tumesikia waliwachwa? Mtu anakuja anakuuliza, wewe shekhe, mimi ni talaka yangu ya tatu nimeitoa, lakini nilikuwa nimekasirika sana. Kuna talaka yoyote inatolewa wewe ukiwa una furaha? Mimi nina furaha, alhamdulillah, umenipikia, jazakallah khairan, nimekupa talaka yako. Hakuna talaka zikitolewa ni watu kwamba wamekosana, wameteta, wamefanya. Nilikuwa nimekasirika, mimi nikazitoa, mimi nimezitoa zote tatu. Sasa hapo ndio ukiwa huna sifa ile subra utaharibu mambo mengi. Yafaa ujipambe na subra. Kuendelea na hadithi yetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kipande cha kwanza cha hadithi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema at-tuhuru shatrul iman, tahara ni nusu ya imani. Nusu ya imani ni tahara. Tahara yenyewe ukitaka kusali lazima tahara, una janaba lazima tahara. Waambiwa, lakini kabla ya kutahirisha mwili wako, tahirisha kalbi yako, moyo wako. Moyo umejaa chuki, umejaa hasad, wachukia wenzako, afanya moyo umejaa mzito kabisa. Wewe enda muabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kusamehe, wewe hutaki kusamehe. Wewe wamchukia mwenzako kabisa, unaambia siku tatu tu ukawa uzungumzi na mwenzako, ile amali yako pengine isiende kabisa, hata istakabaliwe kama. At-tuhuru shatru al-iman ay nisfuhu, wa dhalika anna al-iman, anasema imani ni kwamba wanazuoni tugawanyia mahali patatu, anna al-imana imma fi'lu wa imma tarku. Imani ni ama kufanya jambo ama kuacha. Umeamrishwa ufanye kufanya, ama umeamrishwa kuacha. Umeamrishwa usimshiriki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kufanya hayo, kuacha hayo, usimshirikishe Mwenyezi Mungu. Umeamrishwa kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, umwabudu. Al-iman ndio anasema inna hapa, anasema kwamba tahara ni kama sala, mfano kama sala ibada ni nusu imani, tahara ni nusu ya pili. At-tuhuru shatru al-iman wala tatimu as-salat illa bitahurin, sala yako haitimii mpaka ipatikane tahara. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kipande cha pili cha hadithi anasema wa subhanallah, mwanzo anasema walhamdulillah tamla'u al-mizan. Huko kwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kujazia inakuwa mzito kwenye mizani, kwenye kipimo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kalimatani khafifatani ala lisan, kilma mbili ni sahali sana juu ya ulimi.
Lakini juu ya mizani siku ya Kiyama inakuwa ni mzito sana na zinapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Kilma mbili ambazo ni sahali sana kuzisema, zapendwa sana na Allah subhanahu wa ta'ala, na zinakuwa ni mzito juu ya mizani yako siku ya Kiyama. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Yafahamu Muislamu kwamba umejua kwamba ni yapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, inakuwa ni mzito juu ya mizani. Na alafu si tu hivyo, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala yapenda. Tuendelee. Ndio bwana mmoja mtu mzima akaja kwa shekhe akamwambia, ewe shekhe, nimekuwa mtu mzima, nataka nifanye dawa, nifanye mambo ya dini dawa, lakini mtu mzima ukinifundisha mambo mengi siyakumbuki, nikumbushe, nifundishe kitu kidogo. Manake nimesikia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo yasema balighu anni walau aya, ufikishe kupokea kwangu ama hadithi zangu walau aya, hata kama aya moja ijua, fundishe mwenzako. Sasa akamwambia, basi nenda ujifundishe hadithi kama hii kwamba kalimatani khafifatani ala lisan, kilma mbili ni sahali juu ya ulimi, zapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na ni nzito juu ya mizani. Akajifundisha hadithi kama hii Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaenda akawa maskini huyu mtu mzima, akawaambia watu kila akikutana na mtu, kalimatani khafifatani ala lisan thaqilatani fil mizan habibatani ila arrahman, kilma mbili tu zapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ni mzito juu ya mizani yako, na thaqilatani fil mizani habibatani ila arrahman, subhanallah bihamdihi subhanallah alazim. Sasa akawa yeye maskini kila akikutana na mtu anamwambia tu haya maneno matatu, kuna kilma mbili zapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ni sahali sana kwa ulimi, ni nzito sana juu ya mizani, na kilma hizo mbili ni subhanallah bihamdihi subhanallah alazim. Akawa yamwambia kila mtu. Mara maskini amekuwa mgonjwa, akaingia kwenye koma, yuko kwenye ICU. Kwenye ICU amekaa muda mrefu, mara ameamka akamwona daktari yuko karibu yake. Daktari mwenyewe hata maabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sana na ni Muislamu. Akamwambia kalimatani qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kalimatani khafifatani ala lisani thaqilatani fil mizani habibatani ila arrahman, subhanallah bihamdihi subhanallah alazim. Akamwambia, mwanangu, sina mengi ya kupa, lakini hizi kilma mbili usiwachane nazo. Baada ya kumaliza tu kusema hayo, ndio akawa amekufa, ametangulia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala mbele yake. Huyu dokta akashtuka, akatingishika kabisa, akasema huyu maneno mazuri ameniambia, na mimi pengine hata Mwenyezi Mungu si maabudu, hata sala zangu ziko kwenye matatu. Mwenyezi Mungu amenipa neema, amenifanya dokta, nina afya, natibu watu wa nini. Huyu mzee pengine ni message amepawa siku zote, yuko kwenye koma, ameamka kuyatamka maneno tu haya, pengine ni Mungu kunipenda mimi, kutaka kuniamsha mimi, yafaa mimi niregee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakumpa dawa nyingi, kumwambia swali ufanye, ikawa ni sababu ya kwamba yeye ameregea kwenye njia ya haki kumwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi pia tunaweza, na ni jukumu letu kufikisha dawa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, waman ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah, nani anafanya kazi nzuri zaidi kama yule anaita watu kwenye njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kuamrisha watu mema, kukataza watu maovu ni kazi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kila alopenda na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapewa kazi kama hii. Sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi kama hii anasema, Walhamdulillahi tamla'u almizan, yatuonyesha fadla ya dhikri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi kama hii, kumdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuendelea kwa wingi kusema alhamdulillah, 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 ushukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atazidi kukupa neema. La in shakartum wa in ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum, kila mkinishukuru nitawazidishia. Na anapenda Mola Subhanahu wa Ta'ala kuhimidiwa sana kwa wingi, kushukuriwa. Utaangalia kwenye sala zetu zote twasali rakaa 17 kwa siku, mara tano ukiziongeza ni rakaa 17. Kila rakaa sala yako iko sahihi ikiwa wewe umewahi ile rakaa na hukusoma Suratul Fatiha. Mwanzo Suratul Fatiha nini? Alhamdulillahi rabbil alamin. Unamhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyewe anapenda Suratul Kahf, yafaa kusoma kila Ijumaa, wasamehewa madhambi ya wiki mzima. Yaanza vipi? Alhamdulillah. Ukiendelea alhamdulillah fatiri samawati wal ard, mwenyewe Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sasa yafaa kuhimidiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi, alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli hal. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni mafundisho yake, hali yoyote nacho nimshukuru Mungu, sina nimshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ujue kwamba wewe uko kwenye mtihani, ama siku moja utapata ama utakosa. Ukipata mshukuru Mola upate pepo, ukikosa ufanye subra upate pepo. Ajaban, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ajabu ni mu'min mambo yake yote ni khairi, kwamba akipata yashukuru yapata pepo na radhi za Mungu, akikosa yasubiri. Pande zote mbili yeye, ama leo yapata kwa kushukuru, ama kesho yapata kwa kusubiri. Na mwanadamu ni hivyo, waenda kazini, ama utapata ama utakosa. Bibi yako ana mimba, ama atazaa, ama kuna mtoto atakufa. Una mali ama yatazidi, ama utapata hasara. Ni hivyo. Una afya ama utakuwa na afya ama utaikosa afya, utakuwa mgonjwa. Ndio yafaa ama umshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kuzidishie, ama uzikufurie zile neema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuzidishie mabaya. Yafaa uwe una subra, subra kabisa. Ndio alhamdulillah tamla'u almizan. Lakini zikikutana, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, apenda Allah Subhanahu wa Ta'ala kusabihiwa wa subhanallahi walhamdulillah pamoja, tamlaan, anasema zinajaza ma baina as-samai wal ard, thawabu ma baina as-samai wal ard. Apenda Mola Subhanahu wa Ta'ala kutakaswa na upungufu wowote. Ni sisi tuna upungufu, Allah Subhanahu wa Ta'ala hana upungufu wowote. Sisi leo tuna afya, kesho hatuna. Leo tuna pesa, kesho hatuna. Lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala hana upungufu wowote kabisa. Na ukimshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala anazidi kupa Subhanahu wa Ta'ala. Anaendelea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na tena kusema wa subhanallahi walhamdulillahi tamlaani au tamla'u ma baina as-samai wal ard. Ni kiasi gani? Kiasi gani hapa mpaka hapo? Hakuna ambaye anajua isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna kitu kinachopendwa sana kama kutajwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi. Aliwasifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema kwenye akhiru sura Al Imran, inna fi khalqi as-samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin li ulil albab. Inna fi khalqi as-samawati, Mwenyezi Mungu kuziumba hizi mbingu. Angalia huko msikiti huyu mdogo tu, lazima hizi pila, lakini angalia Mwenyezi Mungu ameiumba mbingu zote hizi, hakuna hata pila moja kuizuia. Wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahar, kubadilika huku ni mchana, huku ni usiku, Mchana wa jua saa zake zikiisha yaondoka, usiku ndio waanza. Sasa hivi twazungumza hapa ni usiku, kuna mahali nyingine ni mchana. Sasa hivi hapa ni joto, kuna mahali nyingine ni baridi. Sasa hivi kuna mahali kuna nyesha mvua, kuna mahali nyingine kukavu kabisa. Tulikwenda tu hapo tu Biriji kabisa, hapo tu kufika Nyali, hapa kulikuwa kwa tiririka mvua ajabu. Kufika pale hakuna hata tone moja, tone moja la mvua. Mola Subhanahu wa Ta'ala ndio anasema inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin, ni alama kubwa liulil albab, kwenye akili. Si kama wale wanasema yamekuwa tu yenyewe, kwamba sisi tukifa tukiingia kaburini yameisha mambo. La, ndio mimi nikikwambia hili feni limekuwa tu lenyewe, limejitokeza dukani, limekuja hapa, limejifunga na tena lazunguka lenyewe tu, utaniamini? Nikwambie mimi kuna glasi ya maji sasa hivi hati itoke kule ije hapa peke yake tu, maji yako hapa, glasi haina maji, yenyewe tu imejijia, utaamini? Ikiwa haya machache huwezi, kefu mwanadamu mzima amemuumba ni nani? Hakuna mtu kabisa. Wengine kwambia I am atheist, mimi siamini kwamba kuna Mungu kabisa. Kuna wale Kristo wanaamini, kuna wengine wanakwambia mimi siamini kabisa, mimi naamini hakuna Mungu, naamini kesho nikifa hakuna chochote. Waliyadhu billah. Alhamdulillah ala ni'mati alislam wa ni'mati aliman. Tumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wangapi leo wengine wanaabudu majiwe, wengine wanaabudu jua, wengine wanaabudu ng'ombe, wengine wanaabudu masanamu. Alhamdulillah, tumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala, bila kumuomba ametupa neema ya Uislamu. Hatukumuomba. Wakumbuka siku kwenye tumbo la mamako wewe kumuomba Mola? La, lakini ile imani ni hadia kubwa sana. Mwenyezi Mungu amekupa, amekwambia uhakikishe umeshika vizuri. Huna hakika kwamba utaondoka Muislamu duniani. Umezaliwa Muislamu, lakini huna hakika kwamba utakufa Muislamu. Nataka uhakikishe kwamba wewe, mfano, ukiwa na dhahabu zako, ukiwa una pesa zako, utazitupa hivi hivi nje ama kwenye gari uziweke pale mbele zile dhahabu, mapesa, utazificha, utazihakikisha, utaziangalia. Basi na imani yako wewe lazima uihakikishe. Imani yazidi na yapungua, yazidi kwa kumdhukuru Mwenyezi Mungu na kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, imani yako yazidi, na yapungua kwa kumasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yule anayekunywa pombe saa zile ni imani yake wanapokonywa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yule anafanya zina saa zile imani yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapokonywa. Yule anaiba imani yake anapokonywa wakati kama huu, waliyadhu billah. Ndio anasema kuendelea alhamdulillah, ama anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam subhanallah walhamdulillah. Yafaa uwe waendelee ulimi wako uwe majimaji saa zote kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwenye hii aya ambayo anasema alladhina yadhkuruna Allah, wale wanamtaja Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mola anakuambia yafaa kumtaje vipi? Alladhina yadhkuruna Allah qiyaman, huku wamesimama wanatembea, iwe ni kwenye sala, wamsabih Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa qu'udan, wameketi, wako kwenye basi, wako kwenye ndege, wako wapi? Maskini yeye waendelea tu, anajua kuna malaika, mimi sitamki chochote, wanazidi kuandika. Na hakuna kitu cha pendwa sana kama dhikrullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia ukitaka kujua kwamba wewe ni hai ama maiti, mathalu alladhi yadhkuru rabbahu walladhi la yadhkuru rabbahu kamathali alhayy walmayit, mfano wa yule ambayo anamsabih Mola na yule hamtaji Mola wake baada ya kufanya mema yote ni kama mfano wa maiti na mtu hai. Ndio ujiangalie kama unataka kujua uhai wako na maiti yako. Ndio Imam Shafi'i anasema qad mata qaumun wama matat makarimuhum, Alisema kuna watu walikufa mema yao bado yatajika mpaka leo. Mtume, masahaba na wengine, mashehe zetu na wengine na wengine, mpaka leo matajiri waliofanya kazi wakaitumikia dini wanatajwa mpaka leo. Waasha qaumun wa hum baina nnasi amwatu, kuna watu wanaishi lakini wako tu ni maiti. Yule aliyokufa yuko kaburini bado yatajwa kila siku. Wewe uko hai, hakuna kutajae wala humnufaishi yoyote wala hujinufaishi wewe mwenyewe, uko tu. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Suratul Jumua ndio anatuambia kwenye aya hii, mwanzo tumalize, anasema alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, huku walala wamsabih Mola Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillah alladhi ahyani ba'da ma amatani wa ilayhi nushur. Ukiamka bismika allahumma amutu wa ahya, huku wamsabih Mola Subhanahu wa Ta'ala, washika kama ni tasbihi yako, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, mpaka walala. Umesikia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo inasema man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. La la la, endelea la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Baada ya kusoma zote adhkaru sabahi wal masaa tumefanyiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwenye hadithi tuliyotangulia, alisema kwamba mimi namuomba Allah msamaha istighfar kwa siku mara 70 ama mara 100. Yafaa tuendelee kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi, yafaa tuendelee. Ndio bwana mmoja alibahatika kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atupe na sisi bahati tumuone Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba walikuwa wamebahatika wakiwa na Mtume saa zote sallallahu alaihi wasallam, wakitaka kumuona wanamuona sallallahu alaihi wasallam. Lakini na sisi kuna njia tunaweza kuzipitia tukiwa tumemsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi, tukawa tunazifuata zile suna zake kisawasawa, tunampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume atakuja kukutembelea umuone. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna mmoja alimwambia shekhe, mimi ni mgonjwa. Akamwambia shida yako nini? Akaambia mimi leo siku ya tatu sikumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku tatu. Akamwambia kwani wewe unaona kila siku? Akamwambia mimi sikosi siku kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aje kunitembelea usingizi. Sasa akaambia wallahi mamangu, wewe si mgonjwa, na hizi zimetokea tu hivi juzi karibu, hata si kwa zamani wala masahaba. Ukafikiria ukamwambia mamangu, mgonjwa si wewe, mgonjwa ni mimi. Uniambie wapata vipi kubahatika hivyo kumwona Mtume sallallahu alaihi wasallam kila usiku? Akaambia mimi saa zote siwachi kumtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, swali za Mtume nikimaliza tu maneno yangu mimi naendelea. Ndio moja pia alibahatika kumwona Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sisi Mwenyezi Mungu atupe hiyo bahati. Akasema Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam, mwenye kuniona ameniona kwamba ni sura zangu zile, shetani hawezi kuchezea sura zangu. Ndio moja akamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, wanijua? Akamwambia mimi sikujui. Akasikitika sana, manake Mtume sallallahu alaihi wasallam yatujua. Ukiwa umepita njia za sawa, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ajua jina lako kamili kamili kabisa. Akamwambia mimi sikujui. Akaenda kwa shekhe asubuhi kuamka tu yasikitika, akasema mambo mawili, nimebahatika kumwona Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini sikufurahi, aliniambia sikujui. Amuuliza shekhe, wewe wamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi? Akaambia mimi simsalii, ni hivyo hivyo mara moja moja hivi. Akaambia basi ufanye wingi wa kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakujua kabisa kuna malaika wamewakilishwa kukupelekea salamu zako na sali za Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kaburini kwake. Ukatoa salamu wewe kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, assalatu wassalamu alayka ya Rasulullah. Anasema Mwenyezi Mungu, mrejeshe roho yako nikakujibu jina lako. Kila siku wewe ukizipeleka zile swali zako kwa za Mtume sallallahu alaihi wasallam, apelekewa kwa jina lako Muhammad wa fulani wa fulani, ya Rasulullah amekuletea.
Ukimsalia Allah Subhanahu wa Ta'ala wapata rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukimsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam wapata rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio kwa wingi, alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Yatakana ukilala wamsabih Mola Subhanahu wa Ta'ala, ukiketi wamsabih Mola Subhanahu wa Ta'ala, watembea wamsabih Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa wingi, jambo lolote si mzuri kwa wingi isipokuwa dhikrullah. Sukari ukiitumia kwenye chai unasikia raha kunywa kile chai. Kuna watu maskini ana maradhi, ile sukari yote wameambiwa usitumie, wallahi utaona wanakunywa tu maji ya moto na majani basi, yuwatamani. Wewe umepewa neema kama hiyo, mshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yeye watamani kuipata neema kutumia ile sukari hawezi, lakini hebu tia vikombe 10, vijiko 10, wewe utaiona ile sukari haina tena maana, itakuumiza, ni maradhi. Chumvi, kuna watu wanatamani kula chakula kiwe na chumvi, wana presha, wana maradhi ya moyo. Wewe ukiwa unayo ile neema ya afya, shukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala. Chakula kikipikwa na chumvi kinakuwa tamu, lakini je, ongeza nini mfuko moja hivi wa chumvi, itakuwa huwezi. Mafuta, chakula kikipikwa na mafuta kinakuwa ladha nzuri. Kuna mwenzako ana cholesterol, ana maradhi ya moyo, akila tu mafuta sasa hivi utaona maajabu hospitali na wapi. Shukuru Mola. Lakini ukitia hivi ukatia kama maji, utakuwa kile chakula hakiliki tena. Lakini dhikrullah, kila ukizidi wazidi kupata nuru, kila ukizidi kumtaji mwenye Mola Subhanahu wa Ta'ala wang'ara zaidi, moyo unapata roho nzuri. Malaika ukimtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye moyo wako, Allah Subhanahu wa Ta'ala kutaja yeye pia. Ukimtaja mbele ya watu, Allah Subhanahu wa Ta'ala yakutaja mbele ya malaika kwa jina lako. Angalia siku ya Ijumaa kwenye suratul Jumua, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema nini? Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumua. Tufanye nini Mola ikiwa mwalimu tumesikia wakati wa Ijumaa imefika? Fas'au ila dhikrillah, mkimbilie. Wadharu al-bay', mwachane na kazi na biashara. Dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Anaendelea Allah Subhanahu wa Ta'ala, fa idha qudiyat as-salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Shamalizika sala, endeleeni tafuteni riziki, lakini anasema nini? Wadhkuru llaha kathira. Ukishatoka usiye umetoka kuisha msikitini. Wadhkuru llaha kathira, mumtaje Mola kwa wingi. Unaona, kwa wingi unapata baraka. Ndio tuendelee insha Allah. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi kama hii anasema wassalatu nurun. Hadithi kama hii imegawanyika kwenye vipande 7, kila kipande kimoja peke yake tukikaa tukizungumzia hata lisaa mzima itakuwa haimaliziki. Tukizungumzia dhikrullah haimaliziki, tuweza kuzitoa visa tukaendelea tukaendelea na bado, lakini tuhitaje kidogo kidogo insha Allah tupate baraka ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wassalatu nurun, sala ni nur, nurun. Anasema mwenye kusali sala ya faradhi na mwenye kufuatia sala ya sunna, nurun, nurun fi qalbihi, moyo wako unaingia nuru. Umemsabih Mola subhanahu wa ta'ala kwenye sala yako, umemshukuru Mola subhanahu wa ta'ala kwenye sala yako, umemwomba Mola subhanahu wa ta'ala istighfar kwenye sala yako, umemsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye sala yako. Kwenye hamdi umesema alhamdulillah, kwenye istighfar Mwenyezi Mungu subhanahu rabbi ighfirli warhamni, kwenye kumsabih Mola subhanahu wa ta'ala, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, subhana rabbiyal a'la bihamdihi. Kwenye kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam imekusanya sala mambo mazuri yote, kuomba msamaha kwa Mola, rabbi ighfirli, ya Allah nisamehe na mimi. Waomba dua, imekusanya dua, ihdina sirata almustaqim, niongoze na mimi njia ya haki, njia sawa kunipeleka peponi.
Wamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Waendelea wamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akurehemu ukiwa kwenye kaburi, Allahumma inni a'udhu bika min adhabi al-qabr wa adhabi an-nar. Waendelea Rabbana atina fi dunya hasana, kwenye hii dunia tupe mema, wa fil akhirati hasana. Ukienda tukienda tukiaga hii dunia, ya Allah tupe mema kwenye kaburi, ya Allah tupe mema tukikutana na wewe, ya Allah tupate radhi zako, ya Allah, ya Allah tupate janna, ya Allah tuwe na Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuwe na masahaba, tuwe tuko peponi milele. Neema ndiyo yule ambayo ameielewa ndio acheze na ile sala yake. As-salatu nurun, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nurun fil qalb, moyo wako unapata raha ukiwa umeshikana na Mola Subhanahu wa Ta'ala, wazungumza na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa nurun fil wajh, mwenye kusali kwenye uso wake unauona nuru. Nenda mwangalie mtu ambaye anatumia madrugs ama maalcohol ama awe kwenye mimiraa na wapi, mchukue na mtu alomaliza kusali ana alama yake ya swala kabisa, waangalie tu kama ni sawa, si sawa kabisa. Wa nurun fil qabr, sala ina nuru kwenye kaburi, ndugu yangu. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema as-salatu as-salat, sala. Kabla hajaondoka kuiaga dunia anasema as-salatu as-salat, muhakikishe sala zenu ndio ufunguo wa pepo yenu. Akiendelea wanasema wa nurun fil hashr, siku ya kufufulia watu ile sala yako itakuwa ni nuru. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema as-salatu nurun, lakini anasema wanazuoni anasema idha sallaita as-salata al-haqiqiyya, ukiwa itakuwa ni nuru ukiwa umesali sala ya kweli ambayo moyo wako uko pale, ulikuwa una khushu' kwenye sala yako, si kwamba moyo uko hapa, mara uko lefti, mara uko right, mara uko sokoni wafanya shopping, lakini mwili tu uko msikitini, mwili uko msikitini. Ndio utaona mara nyingi promise ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nini? Inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar, sala ya kuzuia machafu na mambo mabaya yote. Lakini utasema mbona mimi nayafanya haya na yale? Je, wewe sala yako ni sawa? Waisali vile Mola anataka? Moyo wako uko na wewe ukisali, ukisema Allahu Akbar, Mola ndiye mkubwa kushinda kila kitu, kushinda kazi yangu, kushinda watoto wangu, kushinda kila kitu. Umesema Allahu Akbar, ndio kumbusha kila baada ya kufanya jambo kidogo tu, kumbuka tena kwamba Allahu Akbar. Wewe wafanya yote, sema tena Allahu Akbar, mpaka ingie moyoni ile Allahu Akbar. Kila ukifanya umesimama, umeenda tena Allahu Akbar, kuikumbusha moyo wako kwamba mimi hizi fikra ambazo nazo mimi, Allahu Akbar, Mola ndio mkubwa. Muendelee. Lakini anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam vile akipenda ile swala na moyo wake akasema, ju'ilat qurrata aini fi salah, utulivu wangu, raha ya macho yangu na nafsi yangu na moyo wangu imetiwa kwenye swala. Alipokuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ataka kumwambia Sidina Bilal aqimu sala, hamwambii aqimu, simama uqimu sala, arihna biha ya Bilal, ututie kwenye starehe na raha sasa. Arihna biha, walikuwa wakienjoy wakisali mpaka kuimaliza Qur'ani mzima. Sayyidina Uthman anambia rakaa moja peke yake anaimaliza Qur'ani mzima usiku. Huyo mtu ana enjoyment sampuli gani? Ana starehe kwenye moyo wake sampuli gani? Anaielewa ile Qur'ani, kila akiendelea ataka tena utamu. Sisi moyo wetu hauko kwenye sala, Qur'ani yetu hatuielewi, shetani yatupeleka mbio, mwili uko kwenye sala wewe, lakini huko kabisa. Mwenyezi Mungu aturehemu.
Ndio Allah subhanahu wa ta'ala kwenye sura Al-Mu'minun anasema qad aflaha al-mu'minun, hakika wamefaulu waumini. Akataja mambo mengi akasema, lakini alladhina hum fi salatihim khashi'un, wale yapatikana khushu' kwenye sala zao, moyo wao wako na wao, hawa wamefaulu. Ndio tukisimama kwenye sala usione watu wote anapata thawabu sawa. Kuna moja anapata 10% tu 10%, kuna moja 50, kuna moja 70%, kuna moja 100%. Kuna moja sala ya mlaani kabisa, dayaka Allahu kama dayatani, umenichelewesha ukawa hujali. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, waenda ni kama wafukuzwa na nyoka, waenda sujud pale, wewe utafikiri uko moto pale, pap pap, waondoa mara moja. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwona sahaba amekuja akaingia kusali, alimaliza akamwambia rejea usali, hujasali. Alikwenda akasali tena, akamwambia rejea usali, hujasali. Akamwambia rejea tena, alisali. Akamwambia rejea tena usali, ukusali wewe bado. Akamwambia Rasulullah, mimi sijui, ni haya tu. Akamwambia ukifanya uwe unatumanina, ukienda utulie, umsabih Mola, ukienda sujud uko karibu na Mola subhanahu wa ta'ala, aqrabu ma yakunu abd, karibu zaidi, dua zako zajibiwa sana haraka ukiwa uko kwenye sujud. Mbona wakiweka kichwa waondoka tu kama kuna moto pale. Ndio anasema Allah subhanahu wa ta'ala kwenye aya kama hizo, walladhina hum ala salatihim yuhafidhun. Aliendelea sana akataja tena sala kwenye watu walofaulu ni wale wenye kuihakikisha kuhifadhi sala zao, kuswali kwenye nyakati zake, huku nyoyo zao ziko pale na wanaziswali, wanazichunga sala zao, waziswali kwenye nyakati zake. Alisema zikipatikana hizo na sifa nyingine alizotaja Mola Subhanahu wa Ta'ala, ulaika humul warithun, hao ndio watapata jannatul firdaus, hao ndio watarithi. Watarithi nini? Mola anasema alladhina yarithuna alfirdaus hum fiha khalidun, wenye kuwa na sifa kama hizo, hao ndio watairithi, wataipata pepo ya alfirdaus, ndio ya mwisho kabisa, ambayo sakafu yake ni arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alladhina yarithuna alfirdaus hum fiha khalidun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanye na sisi tupate hiyo jannatul firdaus na tuwe tuko ndani yake milele. Hadithi yaendelea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kusema as-salatu nurun, ujue kwamba ni nuru kwenye maisha yako yote. Ukiwa huna sala wewe, Mwenyezi Mungu amepromise hapa duniani kupa maisha ya dhiki. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Promise ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe kwamba mafundisho na maamrisho ya Mwenyezi Mungu yawache, matatizo hayatoisha. Lakini utapata mtu hana mali mengi, hana nini, lakini hana mastresi, yuko sawa, alhamdulillah, moyo wake uko sawa, hababaishi na chochote, yuasali sala zake, Mwenyezi Mungu amempa tamkini, rahul bal, akili zake zimetulia kabisa. Kuna mengine lakini hana sala, mali anayo, manyumba anayo, wake anao, watoto, magari, lakini hana raha. Akwambia mimi usiku nikilala, wallahi sipati usingizi mpaka nichukue dawa. Mimi naota mara naona mashetani, mimi niko hivi, hali yangu hivi, mimi mara nataka kujiua, naona sina raha kabisa. Utapata wapi raha ikiwa wewe una vita na Mola Subhanahu wa Ta'ala, mwenye kutoa raha, mwenye kukupa success kwamba kufaulu hapa duniani na akhera ni Mola. Wewe na yeye mko na vita, utapata wapi raha? Wangapi matajiri tuliwasikia mpaka wamejinyonga na wana kila kitu, anajitia kabisa kujinyonga na kujiua. Kuna moja ana karibu pesa za Kenya bilioni 300. 300. Hiki kisa kimetokea hivi karibu juzi. Amepata hasara ghafla bilioni 30.
Kampuni yake fulani imeharibika, imeharibikiwa na nini na nini, imetokea hasara kabisa. La kwanza kufanya, akaenda kwenye train station, train ya jana mbio zote, akaona mimi siwezi tena kuvumilia hizi stress, zimekuwa too much, pesa hizo nimezipata wakati fulani fulani. Train yake akajitupa, akasagwa kama nini kabisa, vipande pande. Ana mabilioni hayo yote. Mungu amempa mtihani mdogo, amezichukua 30, amemwachia mabilioni 270, akila yeye na watoto wake na wajukuu wake na vitukuu zake, haimaliziki. Lakini ile raha, ile tumanina hana. Unapata vipi tumanina? Ala bidhikrillahi tatma'innu alqulub. As-salatu nurun. Tukumbuke Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuendelea, ndio tulisema kila kipande yahitaji darasa yake kamili. Moja kwenye maajabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba maneno yake vile matamu, kila hadithi kama hii inaweza kuandika kitabu kizima na bado usimalize. Ukaeleza dhikrullah, ukaeleza sala, na yaendelea bado kuna mengine. Wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasadaqatu burhan. Sadaqa kule kutoa ni alama kwamba wewe umemwamini Mola, umeamini kuna kesho, siku ya Kiyama kuna malipo. Hakuna kitu mwanadamu anakipenda kama mali, lakini watoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, iwe ni zaka, iwe ni sadaka. Ukimwona mtu ametoa, amejenga, amefanya lillah, kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, basi ni alama, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba yeye ana imani. Ni alama kwamba as-sadaqatu burhanu, ni alama kwamba ameamini kwamba kuna malipo atalipwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Was-sadaqatu maana yake nini? Badhlul mali lilmuhtaji, kumpa, kutoa mali kwa yule ambao ana haja. Kuna wangapi hata wajali kutoa? Anasema taqarruban ila Allah azza wa jalla, kutoa kwamba wewe wataka ikukurubishe kupata radhi za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Anasema burhanun, kueleza as-sadaqatu, sadaqa nini na burhan. Sadaqa ni kutoa mali yako kutafuta radhi za Mola wako. Burhanun ay dalilun ala sidqi imani almutasaddiq, ni kwamba dalilun ni dalili tosha ala sidqi imani almutasaddiq, kwamba imani yake ni ya kweli ya yule mwenye kutoa, kwa ajili yeye ameamini, nikitoa mimi Allah subhanahu wa ta'ala atazidi kunipa. Ndio anasema lianna almala mahbubun linnufus, wanadamu wanapenda, ni ada ya mwanadamu yoyote. Alisema wala yubadhilu almahbub illa fi talabi ma huwa ahab, hutoi kitu ambacho wakipenda isipokuwa kwamba wapata kile ambacho wakipenda zaidi. Kuna ardhi unaipenda, kuna nyumba yako waipenda, waenda kuiuza, lakini naenda kuinunua moja nzuri zaidi. Kuna dhahabu zako vipande vipande wazipenda, ni mali, lakini naziuza kwenda kuinunua moja seti nzuri. Na hapa waambiwa kwamba watu wa kile wakipenda kwa ajili ya kutoa upate mapenzi ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio zaidi. Mali ni kitu ya dunia, lakini wapata ya kukurubisha na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa hadha yadullu ala imani almutasaddiqi, hii yaonyesha kule kutoa kwamba wewe imani yako mwenye kutoa ni ya kweli. Ndio sababu ya hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema sadaqatu burhan, kwamba kule kutoa sadaka ni burhan. Na kuendelea insha Allah baada ya kidogo tumalize. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye point number 5, point ya 5 anasema wasabru diyaun, kule kwenye subra ni nuru, ni dhiya, ni mwangaza mzuri. Lakini na subra yenyewe Walizuoni tulisema, tulieleza, alisema ya kwanza sabrun an ma'siyati llah, kufanya subra kumaasi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Umeweza, umepata mwanamke yuko tayari, wataka kufanya zinaa na zote, ukasema inni akhafu Allah rabbal alamin. Utaingia kwenye wale watu saba. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema sab'atun yudhilluhum Allahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu, siku jua limekurubia karibu na bongo kabisa, watu wanachomeka majasho, kila mmoja anaogelea na majasho yake. Wewe leo alisikia kwamba jua ni kali, liko meli elfu ngapi na ngapi, literemshiwe huku karibu, itakuwa hali ni sampuli gani? Lakini anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hawa watu saba, rajulun da'athu imra'atun dhatu mansabin wa jamalin, mwenye familia mzuri, yeye mwenyewe amepambika, ni mzuri, ni famous, ajulikana pengine na nini. Umepata chance ya kufanya ile zina, mara ghafla ukamkumbuka Mola Subhanahu wa Ta'ala yukuona, ukakumbuka kuna malaika hapa wataandika kila kitu, utapata starehe za dakika 10, lakini umepata kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala hakuridhikia jambo kama lile, amekwambia wala taqrabu zina, hata karibu yake usiwe vile analichukia, hata usiwe karibu na. Ni kama baba amwambie sitaki siku kuona na yule rafiki, hata karibu yake sikuone. Ndiyo, lakini akasema baadhi ya kupata fursa kama hiyo, umkumbuke Mola, uwe wampenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, useme inni akhafu Allah, mimi namuogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ukiendelea kufanya yale machafu, mara nyingine roho yako yaweza kutoka saa yoyote, itoke na wewe ufanya jambo la chukio na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hali yako itakuwa vipi? Yuhsharu almar'u ala ma mata alayhi, kila mmoja hufufuliwa vile alikufa. Kuna watu wanakufa huku wanakunywa pombe, kuna watu wanakufa huku wanafanya zinaa, kuna wengine ambayo walibahatika wanakufa huku wako kwenye sujudi. Mwisho kabisa wa amali yao ya kufanya wanamsabihi Mola Subhanahu wa Ta'ala, subhana rabbiyal a'la bihamdihi, subhana rabbiyal a'la bihamdihi, wajaat sakratul maut bil haqq dhalika ma kunta minhu tahid. Atasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Aiage dunia na huku Mola yuko radhi na yeye. Ndio takana uiangalie, ukitaka kujua utakufa sampuli gani, ujiangalie wafanya kitu gani sana. Kama msabihi Mola sana, kama wewe ni imamu, kama wewe wasomesha, kama wewe uko kazini sana masaa yako, ile hali yako ambayo unaitumia sana ndio itakuwa ni hiyo. Ukiwa msabihi Mola sana, ma ulimi utatoa la ilaha illa Allah. Ukiwa siwa mwenye kumsabihi Mola, haitoki, inakuwa tabu. Ndio nazuona anatuambia, chukua wewe ndoo tatu, moja iwe na damu, moja iwe na maziwa, moja iwe na maji. Chukua sponge uitie kwenye damu, uikaushe hivi, itatoka nini? Damu. Umeitia ndani ile sponge, ukaikamua hivi, itatoka damu. Ukitia tena kwenye maziwa itatoka maziwa, ukitia kwenye maji itatoka maji. Hivyo hivyo mu'min, ukiwa umekuja mauti, umekuja una maumivu ya ajabu. Inna lilmauti la sakarat, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema ina maumivu. Sasa ukiwa umebanwa kabisa hapo, lile ambalo umelizoea ni kama ile sponge, ukifinya itatoka nini? Itatoka la ilaha illa Allah. Ndio moja akasema hivi hapa hapa Mombasa hivi, moja mara ghafla matatu mbili pop zikagongana hivi, na yule kondakta yuko katikati hapa akasagika hivi. Kusagika hivyo wakaiweka kando, wengine akamwambia sema la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah. Akasema doksi.
Doksi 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 mpaka roho ikamtoka hivyo. Kazi yake mchana na usiku, pengine alikuwa hata asali yeye, akifika Bamburi doksi doksi, akifika doksi aregee Bamburi na wapi na wapi, yuaenda hivyo, afikiri swala, afikiri kama mnyama tu. Mnyama yuala, yuaenda yatafuta machakula na nini, yuala, yuazaa, yualala usiku, kesho anaanza tena. Lakini wewe mwanadamu, Mwenyezi Mungu amekutukuza, walaqad karramna bani adam, alikupa akili akakukalifisha kumwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala. Si lazima, ni lazima wewe usilale kwamba hukusali, usilale hukufanya istighfar zako, usilale ilaka yako na Mola ni mbaya, usilale ilaka yako na jirani yako ni mbaya, ilaka yako na Waislamu wenzako ni mbaya, ilaka yako na bibi yako huku mwalala ni mbaya. Waweza asubuhi muamshe yule mume ameshatangulia, yule mke wako muamshe asubuhi, maskini utatamani useme sorry, ashakufa. Wewe walala, wajua kulala ni kama kufa. Kama ni kesi zenu malizaneni na kila kitu, kama ni msamaha, kila mmoja msamehe mwenzake, aweza kulala, usiamke. Ulale huku umesafisha moyo wako. Hayo ni mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, sabrun an ma'siyati llah wa sabrun ala ta'ati llah. Kule kwenye kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni alama, ni moja kwenye subra. Anasema sababu ni kwamba nafsi ya mwanadamu hutaka kama ni usingizi, kama ni kuwa mvivu mvivu kwenda msikitini kuswali jamaa, lakini ataka subra uilazimishe uende upate radhi za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ama la mwisho, sabrun ala aqdari llah, kudra za Mwenyezi Mungu za tupata, lazima tutupate. Leo mama yetu atatangulia afe, kesho mtoto wetu afe, kesho mke wako afe, kesho upate maradhi fulani, kesho ugongwe na gari, waliyadhu billah, na mengine. Lakini la kufanya nini? Tumwangalie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maajabu, hakuna aliofanya subra nyingi kama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuzaliwa ni yatima, hakumwona babake, alikuwa kwenye mimba, baba amekufa. Akizaliwa miaka 6 mamake amekufa. Akachukuliwa na babake miaka 8, babu yake akafa. Alizaliwa watoto 7, 6 wamekufa mbele yake, 6 walikufa mbele yake, moja baada ya moja. Wewe kama mzazi unaambiwa, wale waliokuwa wameona mtoto wao kufa wanaambiwa hakuna maumivu sana ya mzazi ni kama kumzika mtoto wake. Anasema mimi ni mkubwa kama kushinda yeye, lakini mtoto wangu maskini ametangulia. Mtume sallallahu alaihi wasallam alizika watoto wake 6. Alobakia yeye akifa ni Sayyidatuna Fatima radhiyallahu anha warda peke yake, na yeye hakumaliza miezi 6 baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam pia amekufa. Yote hayo, hebu tuangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kupata misiba haya alifiwa na mtoto wake Ibrahim rahmatullahi alayhi. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam akaonekana huku matozi yamtiririka yualia. Masahaba akamwambia, pia na wewe ya Rasulullah, mbona mambo gani haya tena? Mbona unalia? Wewe tuamrishe tusifanye. Akasema, innal qalba la yahzan, moyo wa mwanadamu huhuzunika. Wa innal aina la tadma, si kwamba kuna mfereji waweza kufungua na kuufunga, matozi yatoka peke yake. Kuna mahali waweza kuidara wewe ukafunga na kufungua, yatoka peke yake. Innal aina la tadma, lakini tufanye nini? Wala naqulu illa ma yurdi rabb, hatusemi isipokuwa ambayo imridhisha Mola subhanahu wa ta'ala. Wa inna ala firaqika ya Ibrahim la mahzunun, huku kukuaga mwanangu mimi na husni. Nani asema? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Lakini la kusema la kumridhisha Mola nini? Ni kusema inna lillahi Sisi ni wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, wa inna ilayhi raji'un, na kwake Mola Subhanahu wa Ta'ala tutarudi. Kuendelea alisema wasabru diyaun, alisema mpaka hapo sabru diya. Insha Allah naona tufike hapo darsa yetu. Tumefika nusu ya hadithi, hadithi ambayo ni laini mbili na kidogo tu, lakini bado yataka maelezo marefu tupate kuelewa vizuri. Insha Allah wiki ijayo tutaieleza hadithi kama hii. Ni vizuri tuimalize hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanye wenye kusikia mambo mema. Kama tumeambiwa tumtaje Mungu kwa wingi, tuendelee kumtaja Mungu kwa wingi. Tumeamrishwa na tumeambiwa, tumekumbushwa kwamba sala ni nuru, tuhakikishe sala zetu. Ikiwa wewe ulikuwa usali, uhakikishe unasali. Ukiwa wasali na moyo hauko, hakikisha uwe na moyo wako, usije kwamba usali ungojeo kusaliwa wewe msikitini. Na tulisema kwamba kumshukuru Mola kwa wingi ni muhimu. Tulizungumza sala kwamba ni nuru, tulizungumza kwamba sadaka ni burhani kuonyesha kwamba wewe wapenda Mola na watoa kile wakipenda kwa ajili ya kupata kupenda na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na tulisema wasabru dhiyaun, sabri ama kusubiri ni mwangaza mzuri unapopata shida. Muislamu ama mu'min akizingirwa na mashida tabu, huwa anapata ule mwangaza kwamba mimi Mola amenipa huyu ni mtihani, ataniondolea kwenye shida zote. Anakuwa ni kama anataa. Yatenda na mke wake, anaitumia ile sabri ya burudisha mambo. Nataka kuteta na wewe, umenitukana, sawa, mimi nitavumilia ndugu yangu. Ni subra, ni taa kwenye giza. Lakini wengine amepata mtihani fulani, atafuta kujiua. Walipata fulani, ajipiga. Walipata mtihani fulani, aanza tena mpaka kumtukana Mola Subhanahu wa Ta'ala. Nimemfanya nini huyu Mungu? Mbona shida zote alitushia mimi? Lakini mu'min ni kama taa kwa kisubra. Mtihani siku mbili, ndugu yangu, utaiaga hii dunia. Ndio moja kisa kidogo tumalizie. Kuna bwana moja mwanachuoni alimuona mtu yualia, ana mastresi kibao yamemjaa. Akaambia, mwanangu, mbona unasikitika hivi, una nini? Akaambia, mimi na mashida na tabu na akamwambia, nakuuliza, umezaliwa na hizi stress wewe? Ukizaliwa na mamako hukuja na stress? Alisema sikuja nazo. Nakuuliza, ukiondoka duniani utaondoka na hizo stress kwenda nazo kaburini? Huondoki nazo wewe, ukaenda kaburini ukiwa ni mtu mema wewe, kwisha. Anamwambia, si una hakika wewe kama mu'min kwamba baada ya dakika mbili utaweza kufa? Sasa hizi stress dakika 5 10 tu zaweza kukuacha wewe, ya nini kujitia maradhi yote? Ni mtihani Mola amekupa, umshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuondolea. Ndio tumuombe Mola Subhanahu wa Ta'ala, tukipata mitihani Allah Subhanahu wa Ta'ala tupe subra, na tukipata neema za Mwenyezi Mungu atufanye wenye kushukuru neema za Mola. Tuhakikishe kwamba sala zetu ziko sawa. Mwenyezi Mungu atutakabali sala zetu, ziwe nuru kwenye nyoyo zetu, ziwe nuru kwenye maisha yetu, kwenye kaburi yetu, kwenye akhira insha Allah, tupate radhi za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na hadithi kama hii ni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutaendelea kupata kuielewa insha Allah, tupate iwe ni mwangaza kwetu. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا مولانا انك انت الرحيم. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب زدنا علما. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.